Mkurugenzi wa kampuni ya Chocolate Princess Mboni Masimba amefunguka kuhusu mapinduzi ya muziki wa taarabu, hususan kuelekea siku ya taarabu ya dhahabu ambayo inatarajiwa kufanyika Disemba 16 ya mwaka 2023 jijini Dar es Salaam.
Naitwa Mboni Masimba, mkurugenzi wa kampuni Chocolate Princess Limited, waandaaji wa Taarabu ya Dhahabu Festival. Leo tarehe 1 mwezi wa 11 2023 tumekutana hapa Terrace Lounge Msasani GSMO kwa jambo moja tu, kuelekea Taarabu ya Dhahabu tarehe 16 mwezi wa 12 pale Mlimani City. Mara nyingi tumeona wenzetu Bongo Flava wanafanya wana launch vitu vyao. Kwa nini taarab? Kama Mboni na kampuni tuliamua kuipa heshima taarab, muziki wa taarab na kuwaheshimisha, kwa nini tusifanye kitu tofauti? Kwa hiyo mimi na management yangu nikiongozwa na Mama Mboni, mume wangu Alitajiri na kaka manager Achuni, tukakubaliana tufanye kitu kinaitwa Road to Taarabu ya Dhahabu Festival. Ndio leo tumekutana kwa ajili ya kutambulisha listi ambayo tunaenda nayo tarehe 16 mwezi wa 12, na kama mnaona tumewalika wadau wetu ambao mara zote hawatuachi, tuko nao pamoja. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao mambo mawili matatu na kuenjoy Taarabu ya Dhahabu Festival. Mwaka huu tumekuja kitofauti. Nadhani hata nyinyi mmeona msanii kama Joha Kasim. Nikuulize wewe mwandishi, mara mwisho Imelda lini umemsikia, umemuona kwenye matamasha Joha Kasim? Hujamuona. Bado kuna hiyo surprise ambayo mtakutana nayo tarehe 16. Yaani hiyo tunazima zote tunawasha moja. Lengo la Chocolate Princess Limited ni kuinua na kuupa thamani mziki wa taarab. Kwa hiyo yoyote ambaye tunamuona ni thamani kwenye mziki wa taarab lazima tutakuwa naye. Na ndio maana umeona safari hii kuna wengine tumewaacha, hatujapenda, lakini inabidi kuwe kuna mabadiliko. Isizoeleke tu Taarabu ya Dhahabu Festival, yani ni 1 2 3, watu wasiclaim. Ndio maana leo tuna Kivurande, tuna hiyo surprise ya tarehe 16. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo, na pia nawashukuru sana nyinyi waandishi kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Najua siku zote hamjawahi kuniacha, na pia nimshukuru sana mdhamini wetu Munir Babalao. Kama mnaona watu wote tumependeza na sare zetu kutoka kwa muuzaji wa vitambaa Unique Quality, yani unapata vitu tofauti sana, anaitwa Muniri Babalao. Na pia nimshukuru sana Sara Soso ambaye ndio owner wa Terrace Lounge kwa kutupa udhamini. Amejitoa sana kwenye hili mpaka tumekuja kufanya hapa, na niwashukuru mno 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 wapenzi wangu ambao wamekuja kujumuika nasi, na tunasema tiketi zinaanza kuuzwa rasmi na vituo vya tiketi tutatangaza, lakini kituo cha kwanza ni pale The Mboni Look Da Free Markets. Asanteni sana sana. Kuna kingine kaka manager nime Yes, kwa sababu kama ulivyosema sisi ndio kwanza huu mwaka wa tatu tunafanya hii event ya Taarabu ya Dhahabu Festival. Umeona, tumeona mwaka huu tumeenda Zanzibar. Kwa hiyo utegemee mambo mazuri mwakani, inategemea sasa demand itakuwa wapi, lakini inshallah jambo letu ni hili moja, kukuza mziki wa taarab na kuupa thamani mziki wa taarab. Kwa hiyo popote tupo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko kwenye industry karibu miaka 41 na mimi tarehe 4 natimiza miaka 63. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nusu karne nishaimaliza, naishi na bonus. Alhamdulillah rabbil alamin. Ni furaha yangu kubwa na ni faraja kupata mwaliko kama hivi, sio Komboni tu, sehemu yoyote ukipata mwaliko kwenda kujumuika na wasanii chipukizi, ni furaha. Nawaambia watakaoniona tumuombe Mwenyezi Mungu tu, Mungu atujalie hai na uzima, roho zikiwa hai, tutakutana tarehe 16 mwezi wa 12.
Okay, labda leo tumeona umesherehekea ama unakwenda kusherehekea birthday yako ya miaka 63, lakini una miaka zaidi ya 40 kwenye muziki. Ni muziki umebadili maisha yako kiasi gani? Tunajua ilikuwa ngumu kwa miaka ya zamani, binti kufanya muziki kwa namna hiyo miaka hiyo. Umebadili maisha kiasi gani na unawaambiaje sasa mabinti ambao wanafanya muziki sasa hivi ndio waache?
Nawaambia yoyote anayependa fani hii asione tabu, muhimu kujiheshimu, muhimu kujijali, muhimu kujielewa.
Nilikotokea kweli ilikuwa kuna mitihani hapa na pale, lakini nashukuru familia yangu imenisupport na mpaka leo watoto wangu pia wananisupport. Na anayeacha hasemi, anayeacha hasemi, kwa sababu unaweza ukasema naacha, kesho tena ukarudi tena hapo hapo. Lakini tunaombea Mungu wanaotaka kufanya kazi hizi wasio na wasiwasi, kama narudia tena, muhimu kujielewa na kujifahamu na kujiamini na kujiheshimu wewe mwenyewe. Ukijiheshimu kila mmoja atakuheshimu.
Labda kwenye familia yako kuna pengine mtoto anafanya kile ambacho anakifanya wewe, ama ulitamani awepo kama hamna?
Watoto wangu wa kike wana sauti nzuri na wanajua kuimba, lakini hawataki fani hii, na wananiombea Mungu leo kesho niwache.
Okay.
Hawataki. Na hamna mtu yote. Nilikuwa nikishirikiana na kaka zangu ambao washakwenda mbele ya haki. Mmoja alikuwa Abrahman Muchacho, team manager wa Simba, na mwingine Ibrahim. Wao ndio walikuwa nikiimba nao pamoja, lakini wao washaenda mbele ya haki. Lakini katika watoto kwenye familia yangu hakuna mtoto yote anataka.
Okay. Sure.